Faida yako ni ile fahari tu ya duniani, nimewaweza hawa, hawaniwezi mimi, sio kufu yangu. Lakini hata ukiwalingania kwenye shari, wewe na waliokufuata mnaenda mahala pamoja, na wala Allah hana hasara juu ya hilo. Kwa hiyo walioamini ina maana ni watu wenye sifa maalumu. Hata kama kuna kundi wamejichanganya na wengine wasiohusika, ikitumika ya ayyuhalladhina amanu, ujumbe unaofuata unakwenda kwa wahusika wenyewe peke yao. Kwa inaweza na wewe ukawa umejipachika ukajiorodhesha kwenye kundi ukafuata mkumbo, lakini ukawa wewe humo. Mwisho wa siku unaambiwa wewe hufanani na kikosi hiki, kaa upande kule. Wamtazu lyauma ayyuhal mujrimun. Kuna siku Allah atakuja kuwaambia watu, nyinyi ndiyo mlikuwa waumini, lakini muna makosa, mmefanya jarima. Sasa kwa umujibu wa wingi wa makosa yenu, jiengueni kidogo, kaeni upande, enyi mliofanya makosa. Sasa ulikuwa ni muumini, lakini una makosa yako tele, yamekutoa kwenye track mpaka vigezo na masharti vilipozingatiwa vikawa havikutambui. Sasa kumbe waumini wakiitwa wanakusudiwa wale ambao mwisho wa siku vigezo na masharti vitakubaliana nao, ndo wanapewa majukumu. Waumini huwa ni watu ambao wakiamrishwa wanaamrishika, wakikatazwa jambo wanakatazika, wakihamasishwa kwenye jambo wanahamasika, wakionywa jambo wanachukua tahadhari. Hawa wako kwenye taa endelevu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anapoita ya ayyuhalladhina amanu, anataka kuweka agizo linalohitaji uwajibikaji, huwalenga hawa. Sasa wewe ukijikuta limekuja agizo, wewe humo huna hizo sifa, kama unajipenda unatakiwa ufanye kazi ya ziada, ufute vile ambavyo vinakutenga na watu na upige juhudi kubwa ya kutaka ukutane nao. Nataka niwe pamoja na hawa. Ndio hikma ya matumizi ya hayo maneno. Na akitumia istilahi nyingine, ya ayyuhalladhina kafaru, enyi mliokufuru, ni watu lakini wana sifa maalum. Sasa ujumbe unaokuja huwa unawahusu hao, wameukubali hawakuukubali, wameupokea hawakuupokea, lakini agizo likija linawahusu hao watu. Kwa waumini kwao inakuwa ni tahadhari tu, wanazidi imani yao kwamba kumbe kuna wenzetu wako kwenye sura tofauti na sisi. Nadhani imefahamika. Kwa hiyo hii aya imekuja kwa waumini, ila kwenye waumini wamegawanyika makundi mawili. Kuna waumini wa kweli na kuna waumini wasiokuwa wa kweli. Waumini wasiokuwa wa kweli kwa istilahi za Qur'ani huwa wanaitwa almunafiqun. Nifaq ni sifa ambayo huwa inakutikana kwenye wasifu wa watu wanaodai imani. Kafiri huwa haoni aibu wala haya kusema mimi sikubaliani na dini yenu, simtambui Mungu wenu. Kafiri ana expose idea yake, mimi sitambui hilo jambo. Lakini mnafiki tatizo lake hujichanganya na kundi la watu wenye sifa ya imani, akataka kulazimisha na yeye awe aonekanwe ni miongoni mwao, lakini kwenye tabia, kwenye utendaji huwa hafanani na wanavyofanya waumini. Kwa hiyo Allah amewaita waumini waumini wa kweli, na wakiitwa huitika, wanapewa agizo la uwajibikaji, wanawajibika. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaikumus siyamu, imefaradhishwa juu yenu funga, Kama kutiba ala alladhina min qablikum. Na hii funga siyam, msije mkajisikia kwamba ni jambo gumu mmetwikwa nyinyi tu peke yenu. Mmewajibishiwa na nyinyi, mmefaradhishiwa na nyinyi siyam kama walivyofaradhishiwa waumini walioishi kabla yenu. Kwa hiyo wameitwa wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wale waliokuwa wa kweli wakawajibishiwa jambo hili kuanzia siku ziliposhuka hizo aya. Na wakaambiwa jambo hili sio kwamba mara ya kwanza ndo mmepewa nyinyi, limeshakuja, walipewa waumini waliowafuata mitume waliopita kabla yenu, kabla ya mtume wenu. Na kama kutakuwa kuna watu wanauliza haya, hikma ya kupewa wajibu huu ni nini? Aya ikamalizia kwa kusema la'allakum tattaqun, ili mpate takwa. Tekelezeni wajibu huu, na tija yake ni kwamba mtapata takwa, mtakuwa wacha Mungu. Wanawachuoni wanatuambia kwenye aya hii moja kuna tunu tatu, kuna mambo matatu thamani yake ni ya hali ya juu. Kama yangekuwa yanauzwa yangekuwa ghali mno. Allah ameyaweka pamoja: imanun, siyamun wa taqwa. Iman, siyam na taqwa, hivi ni vitu ghali mno. Kama Mtume alivyokuwa anatuambia, tukipewa maagizo tujitahidi kuyaendea kwa ufanisi wa hali ya juu, kwa sababu kuna siku za ukaguzi huko mbele. Leo unafanya sawa, lakini unachokifanya leo sio kwamba kinapokelewa tu kama ulivyofanya. Kuna siku amali zinakaguliwa, halafu zinaangaliwa kiwango chake cha ubora, zinapigwa thamani, unalipwa kiasi gani kwa mujibu wa ubora wa kazi yako. Kwa hiyo Mtume alikuwa ana maneno mengi huwaambia watu ya uhamasishaji. Miongoni mwa maneno yake maarufu alikuwa anawaambia waumini, ala inna sil'ata Allahi ghaliyatun, enyi waumini, kuweni makini, jitahidini kufanya mambo yenu kwa ufanisi, muhakikishe mnafanya kwa viwango vya juu vya ubora, kwa sababu mnayoyatenda leo ndiyo thamani ya kununulia bidhaa ya Allah. Sila ni kama bidhaa iliyoko dukani, Allah anauza. Sasa Mtume akamwambia, ala inna sil'ata Allahi ghaliyatun, eleweni bidhaa ya Allah aliyoinadi kwenu ni ghali. Bidhaa ya Allah ni ghali. Kwa hiyo sote mjipange, mjiandae, mjichume kuitafuta thamani ya kununulia bidhaa ya Allah. Na bidhaa ya Allah ni radhi zake zinazokuwajibisha kwenda kwenye janna, maisha ya fahari ya milele. Innal muttaqina fi jannatin wa naharin fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, watakaoondoka duniani na sifa ya uchamungu, hakika ya wachamungu, baada ya mambo yote kupita, ukaguzi, tathmini, malipo, watakaofaulu fi jannatin wa naharin, wataenda kuishi kwenye janna ambayo ina mito mbalimbali chini yake. Fi maq'adi sidqin, wataenda kuishi kwenye maisha, makazi ya uhakika, makazi ya fahari. Inda maliki muqtadirin, chini ya usimamizi wa mfalme mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo waumini waliotenda mema, mema yao yakawafaulisha kwenda peponi, wanaishi kama ni members of royal family, kama ni familia ya mfalme fulani mwenye uwezo mkubwa. Kwa hiyo hawaendi watu kwenye janna kwa kuteuliwa, wala hawaendi kwa sababu ya location walizokuwa wanaishi. Huyu kakaa kwenye mji wa Waislamu, watu wa Mwanza, watu wa Mwanza mashallah wazuri, na huyu wa Mwanza mpelekeni, mpelekeni. Haiko kama hivyo.
Kila mtu atakwenda kwenye nafasi yake kwa mujibu wa alivyoitayarisha, alivyoiandaa. Kwa hiyo aya iko wazi, nasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Hapo kuna sifa ya imani, na imani ni kitu cha ghali. Imani si kitu cha kujisifia sifia wakati hunayo. Allah subhanahu wa ta'ala amesema kwenye Suratul Hujurati, qalatil a'rabu amanna, ewe Mtume, hawa watu wabedui wanakuja kwako kusema wameamini. Al-a'rabu ni watu wanaoishi nje ya miji yenye ustaarabu. Sasa wametoka huko walikotoka, wakaja mjini, wakajisifia imani, sisi waumini. Taarifa za huyu mtume wamezipata huko huko, ni sawa, wamekubaliana nazo. Alafu wanakuja tu siku ya kwanza wanasema sisi waumini. Allah akawakatalia imani, akamwambia mtume, hawa watu wanaotoka nje ya miji wanajisifia imani. Qalatil a'rabu amanna, wanasema mabedui sisi tumeamini. Qul lam tu'minu, waambie nyinyi hamjaamini. Walakin qulu aslamna, lakini semeni tumesilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, hiyo imani yenyewe hasa inayotakiwa bado kamwe haijaingia umo kwenye nyoyo zenu. Kwa hiyo msijisifie, msijikweze kwa sifa ambayo hamna. Lam tu'minu walakin qulu aslamna, nyinyi bado hamjawa waumini, lakini semeni tumesilimu. Walamma yadkhulil imanu fi qulubikum, hiyo imani hasa itakiwayo haijaingia bado kwenye nyoyo zenu. Kwa hiyo iman ni sifa muhimu, ghali, thamani yake kubwa, inahitaji juhudi maalum mtu awe nayo ya kumpandisha mpaka akafika kwenye hicho kiwango cha imani. Kwa hiyo wale waumini ndo wameitwa enyi waumini. Na waumini kwa sababu tabia yao ni wasikivu, wakiamrishwa wanaamrishika, wakikatazwa wanakatazika. Wanajua kupanga na kuchagua lipi lina umuhimu na lipi halina umuhimu. Muumini anajua thamani ya kutamka maneno ya aya za Qur'ani, kwamba Mtume amesema harfu moja thawabu 10. Na sisemi alif lam mim kuwa ni harfu, bali hizo ni harfu tatu: alifun harfun, lamun harfun, mimun harfun. Sasa nafasi anayo ya kukaa akasoma Qur'ani, lakini yeye hafahamu thamani ya kusoma Qur'ani. Wakati ule ambao angesoma Qur'ani anakwenda kwenye mambo mengine ambayo hayana thamani yoyote, na yeye hapati faida yoyote. Kama shekhe alivyosema hapa, kuna mechi leo kubwa, mtu anaona wakati wake akiutumia kule kaenjoy, lakini kuna mambo muhimu sana yana thamani kubwa, angeyafanya angekuwa kawekeza kitu cha maana kwake. Tunakosea kwenye kujua vipaumbele, kipi kitangulizwe mwanzo na kipi kiahirishwe. Kwa hiyo waumini wameambiwa kutiba alaikumus siyam, kwa sababu waumini lazima watatekeleza agizo. Mmefaradhishiwa siyam. Sasa siyam hapa ni kitu kipya, newly introduced. Hawajapatapo kupewa wajibu huu, wameitwa wakapewa huo wajibu. Kutiba alaikumus siyamu, kuanzia sasa mmefaradhishiwa juu yenu siyamu, tekelezeni. Na ili wasijiulize masuala mengi, kwa nini ni sisi? Kwa nini tupewe jambo hili gumu?
Maana gumu, mtu ana vyakula vyake nyumbani, store imejaa, alafu mwambie acha kwa mchana huu usile, hakuelewi. Nasema hii ina mantiki gani sasa? Vyakula vyangu navyo, alafu nikae na njaa. Lakini mmefaradhishiwa, na si kwa mara ya kwanza kuwa mmepewa nyinyi wajibu huu. Kama kutiba ala alladhina min qablikum, mnafaradhishiwa nanyi kama walivyofaradhishiwa waumini waliopita kabla yenu. Haya, kwa nini tunafaradhishiwa? Ndio likaja kusudio mwisho wa aya, la'allakum tattaqun. Imani ni kitu ambacho hakuna anayejua uhakika wake kama anavyojua Allah subhanahu wa ta'ala, huyu mu'min na huyu sio mu'min. Na kiwango pia cha imani Allah ndo anajua mwenyewe peke yake, sisi wenyewe wala hatuwezi kupimana imani hapa. Allah ndo anajua huyu imani yake kiwango gani na huyu kiwango gani. Yeye ndo anamonita kila kitu, anayeweka thamani ya mambo yetu, na ndiye atakayekuja kutawala malipo ya kile ambacho hapa tumefanya, huko yeye ndo anaenda kutulipa. Kwa hiyo imani ni kitu ghali na thamani yake kubwa. Allah ndo anajua thamani ya imani. Lengo, makusudio ya wajibu waliopewa waumini ni takwa, na takwa nacho ni kitu cha siri na thamani yake kubwa. Hakuna anayeweza kupima takwa kwa mwenzake, ni Allah mwenyewe ndiye anayejua kupima takwa kwa waja wake, kama alivyotuambia kwenye Suratun Najmi, huwa a'lamu bikum, Allah anakujueni vizuri nyinyi viumbe wake. Idh ansha'akum minal ardi, kuanzia pale alipoanzisha kwa mara ya kwanza maumbo yenu kutokana na udongo, hatua ya awali. Wa idh antum ajinnatun fi butuni ummahatikum, hatua ya pili anakujueni Allah pale mlipokuwa nyinyi ni mimba kwenye matumbo ya mama zenu. Fala tuzaku anfusakum, kwa hiyo msijitakase wenyewe. Mtu hajisifu mwenyewe, husifiwa na anayemtambua. Ukijisifu mwenyewe unajikomba tu, unajipa hadhi zisizostahiki. Fala tuzaku anfusakum, musijitakase wenyewe. Huwa a'lamu biman ittaqa, Allah ndiye anayemjua zaidi miongoni mwenu nani ni mcha Mungu, nani ana takwa. Kwa hiyo tunajitahidi kila mmoja kwa kadiri ya jitihada yake, lakini jitihada zetu zinahifadhiwa na zinapigwa thamani. Kila mmoja anawekewa kiwango, huyu kafikia 50%, huyu kafikia 35%, huyu kafikia 100%, huyu kafikia 90%. Yeye mwenyewe anayepiga thamani ndo anajua. Fala tuzaku anfusakum, msijitakase wenyewe. Huwa a'lamu biman ittaqa, yeye Allah ndo anamjua nani yuko kwenye takwa, nani mcha Mungu. Kwa hiyo takwa nayo ni kitu ghali, thamani yake ni kubwa, lakini Allah mwenyewe peke yake ndo anajua takwa kwa waja wake. Kwa hiyo baina ya imani ambayo ni kitu cha siri na hii takwa ambayo nayo ni kitu cha siri, ndo kimewekwa hicho kitu kipya katikati, siamu. Na siamu nayo maana yake, madam imewekwa kwenye vitu viwili ghali, baina ya vitu viwili, na siamu inabeba uzito huo huo. Na siamu nayo ni kitu cha thamani, thamani yake ni kubwa, na hakuna anayejua uhakika wa siamu ila yule aliyefaradhisha siamu. Kwa hiyo kuna iman, siyam na takwa, ni vitu tunu hivi, vitu vya ghali mno. Mwenye kujua thamani ya vitu anatakiwa ajitahidi kuvitunza, ajitahidi wakati wa kuviendea afanye kwa kiwango, thamani ya kazi yake iwe ya hali ya juu. Enyi waumini, mmefaradhishiwa siyam kama walivyofaradhishiwa waumini walioishi kabla yenu, na siyamu lengo lake kuu ni kuwafunza nyinyi ucha Mungu. Sasa siyam au Ramadhan ipo, Leo ni mwezi 29 Shaaban, ukionekanwa kesho tunaingia kwenye siamu. Lakini tunaingiaje? Tumejipangaje? Tunalifahamu lengo? Tunataka tufaulu tufikie hilo lengo, au tunaenda na mazoea tu? Aya ya 184 Allah akawaambia hao waumini, hii siamu mliofaradhishiwa ayyama maadudati, inatekelezwa ndani ya siku chache tu za mwaka, ni siku 29 au 30. Faman kana minkum maridan, itakapofika siyam, itakapofika Ramadhani, mwezi wa siyam, atakayekuwa ni mgonjwa miongoni mwenu, au ala safarin, au hayupo mjini kwake, yupo safarini, yumo safarini, Ramadhani imefika, au yupo nyumbani kwake, mjini kwake, lakini ni mgonjwa, huyu yeye atakula, hatofunga. Lakini baada ya kumalizika dharura yake, ugonjwa wake ukipona au safari yake ikimalizika, ataendelea kufunga kama kawaida ndani ya mwezi wa Ramadhani, na zile siku ambazo alikula, faidatu min ayamin ukhar, aje azirejeshe, azilipe kwenye masiku mengine nje ya Ramadhani. Kuna dharura ambazo Allah anazitambua na hakutaka zirejeshwe, zifidiwe, na kuna dharura nyingine anazitambua lakini kataka zifidiwe. Akina mama ambao huwa wanapata ada ya mwezi, kisheria wanaambiwa sio wasafi, wana hadathi kubwa, hawawezi kufanya ibada kama hizi tukufu wakiwa kwenye hali ile. Kwa hiyo hawafungi, na baada ya kumaliza dharura zao hawalipi swala, lakini funga wanatakiwa walipe. Hawafungi, hawaswali. Swala wameambiwa wasizilipe, lakini funga walipe. Swala ni zoezi la kila siku. Wangeambiwa walipe swala kwa wao, ingelikuwa swala ni adhabu. Maana siku 7, mwingine siku 15 yuko kwenye dharura, alafu siku 15 au siku 23 yeye anatakiwa alipe, au siku 7 alipe swala. Siku 7 hizi kwake zingelikuwa ngumu, na swali ya dhuhuri ya leo na dhuhuri ile iliyopita, la asiri na swali ya leo na ile iliyopita, ingelikuwa ni adhabu.